Vile nyumba ilichomeka, baada ya nyumba kuchomeka, mtoto akazikwa.
Mm. Mm.
Mtoto vile alikuwa kwa barabara, hatukurudi sasa, hatukufika kwa hospitali, tulireturned na tulikimbia tu tukarudi nyumbani.
Mm. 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 Mm.
Vile tulifika nyumbani,
Mm.
tulipeleka tu mtoto kwa penye nyumba ilichomeka.
Mm.
Hapo ndio walitoatoa hizo mchanga
Mm. Mm.
ndio akaweka tu hapo. Sasa tukaendelea na nini mazishi mpaka kesho yake mtoto akazikwa.
Mm. Mm. Welcome to The Struggle Show, and in this episode, I'm privileged to have another female interviewee. Before we get into the interview, make sure that you have clicked the subscribe button. You can like and share this video. Thank you very much. So tukianza interview yetu, maybe mgeni, ningependa ujitambulishe. Wewe ni nani? Toka wapi?
Majina naitwa Alice Achieng, natoka Homa Bay County, side ya mahali inaitwa Ringa.
Okay, sawa. Asante sana Alice. Kwa The Struggle Show tunafanyia watu interviews, real life interviews. Nataka kujua kuna shida zozote umepitia, kulikuwa na changamoto zozote tangu utotoni hadi saa hizi. So hizo ndo tungependa utuelezee kwa siku ya leo. Tukianza, maybe nataka utupatie background story. Mahali ulitoka, mambo ilikuwa vipi? Maisha yako ukiwa mdogo ilikuwa vipi? Maybe unaweza tuelezea hayo.
Nikiingia kwa maisha yangu, nilikuwa na wakati nilikuwa mdogo, nilikuwa nimepitia changamoto nyingi.
Mm. Mm.
Nilikuwa naona tulikuwa watoto, mama yangu alikuwa na ugonjwa fulani sijui ya kutembea,
Mm. Mm. Yeah.
kubeba mkopo barabarani hizi.
Mm.
Sasa sisi tulikuwa tunatembea na mama. Mama alikuwa amebeba mtoto mwingine mgongoni, mimi ndio nilikuwa nashika mkono.
Mm. Mm.
Akitembea na mimi kwa masoko.
Mm.
Kama ndugu yangu ama baba yangu wa kambo hajaja kutusaidia, tutatembea na mama hadi tutembee tu hivyo, tuende tu kwa soko hizo tutembee mpaka choke.
Mm. Mm. Mm.
Na
Sasa mlikuwa mnatafuta nini kwa soko sasa mkitembea?
mama naye akili yake haikuwa imeruka.
Mm. No.
Kuna ugonjwa ilikuwa inamsumbua.
Mm.
Sasa siku tumezaliwa mpaka hiyo kitu inaendelea.
Mm. Mm. Sasa angewachukua tu alafu mnatembea, hamjui hata mnaenda wapi, but ni yeye ndiye alikuwa anawaelekeza.
Yeye ndiye alikuwa anatuelekeza alipo.
Mm. Mm. Okay, sawa. So kuna mahali ulienda shule?
Nilisoma.
Mm. Hebu tuelezee masomo yako ilikuwa vipi?
Mimi nimesoma.
Mm.
Wakati nilikuwa napelekwa shule,
Mm.
naona nilienda shule nikiwa mkubwa.
Mm. Mm.
Naenda shule juu vile nishakwambia mama yangu wakati vile alikuwa.
Yeah. Mm.
Na baba pia alikuwa ametoka ameenda kazini huko nje, na tulikuwa tuna mama.
Mm.
Sasa mama anatoka tu, mama anatupeleka shule, anafika kwa gate, anakuambia enda kwa ile class, ingie kwa hiyo class.
Mm. Mm.
Anakupatia kitabu moja na kalamu, ingie kwa hiyo class na waambia watu nimesema some.
Mm.
Sasa vile alikuwa anasema hivyo, mimi pia nilikuwa nimeingia tu hivyo hivyo, ndio niliingia shuleni.
Mm.
Sasa baada ya mimi kuingia sasa, wakaita baba yangu wa kambo ndiye alikuwa nyumbani.
Mwalimu. Mm. Mm. Mm.
Apigiwa simu kutoka shuleni, hebu kuja, kuna mtoto mwingine nani wa kwenu huko.
Mm. Mm.
Baba yangu kuenda huko kusema huyu mtoto ni wangu, ni mtoto wa ndugu yangu.
Mm.
Sasa mama yake anakuwa hivi na hivi, sasa muingize tu kwa pesa yoyote yenye nitahitaji mimi nitazileta.
Mm. Mm.
Hivyo ndio niliingia shule kidogo kidogo. Sasa hata ukitaka parents zile nini unataka uendewe na parents, usipopata ndugu ya baba yako fulani aende, Ndio mama yangu ndiye atatuendea.
Mm. Mm.
Na sasa unajua tu ukiwa mtoto, mama ndiye kama anakuja, yeye anakuja akiwa hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Yeye si ati anakuja ati meeting nini ati ya hiyo.
Mm.
Yeye anatembea kwa hiyo shule tu.
Mm. Mm.
Sasa mimi najificha, sisemi hiyo ni mama.
Mm.
Sasa naenda kufuata kwa mama fulani, hata mama yangu wa kambo, hata mama ya mtu.
Mm.
Ninasema ati huyu ndio mama yangu.
Mm.
Naambia tu hawa nini wanafunzi wenzangu, huyu si mama yangu.
Mm.
Mama yangu ni huyo mwingine.
Mm. Mm.
Huyu ni mama yangu. Hapana, huyu ni mama yako.
Mm.
Hivyo tu tulienda shule tu tukiwa tuna nini. Sasa huko hatukuwa tunaishika ati huyu ni mama.
Mm.
Mm.
Sasa ukiwa mdogo hiyo time unaenda shule, kulikuwa na okay, umesema tulikuwa unakataa ati sio mama yako.
Mm.
Kulikuwa na discrimination like watu walikuwa na unaona ukiwa na vitu kama hizo maybe watu wanakutusi, watu wanakuchekelea ama nini?
Nilikuwa nachekelewa sana sana na nini na hao wanafunzi wenzangu.
Wanafunzi. Mm.
Walikuwa nacheka.
Mm.
Unajua tu kama mtu ni mtoto.
Yeah, hawaelewi.
Hawaelewi.
Mm.
Mara tu nachekelewa.
Mm.
Sasa unaona hivi.
Mm. Na sasa juu mama alikuwa hivyo na mlikuwa wadogo, hamkuwa na shida ya chakula, shida ya nyumba?
Mm. Shosho yangu alikuwa babu yangu alikuwa na wanawake 8.
Mm. Mm.
Na wanne walikuwa, wengine walikuwa shaku. Sasa hata tukikuja lunch, obvious sitapata chakula kwa mama.
Mm. Mm.
Inabidi niende.
Mm.
Na nisipopata shosho naenda kwa shosho mwingine.
Mm.
Nisipopata shosho mwingine huyo, itabidi niende hata kwa ndugu yangu, baba yangu fulani tu.
Mm. Mm.
Penye nitaingia hapo ndio nitapatiwa food na nirudi
Mm. Mm.
shuleni.
Unajua kwa familia, kwanza familia kubwa, unasema ati babu alikuwa na bibi kama wa nne hivi. Familia kubwa kuna kuanga na mavutano mingi sana. Mm. Unapata mtu anakupatia chakula lakini atakuja kusema ati hao waliacha tu watoto ndio sisi tuwalee, ni kama sisi hatuna watoto.
Baadaye anaongea. Mm.
Mambo kama hiyo iko inatokea.
Inatokea.
Mhm.
Kwa wakati ni hizi vitu zilikuwa inafanyika, unapata nimepatiwa chakula.
Mm. Mm.
Amekupatia leo, tena kesho umeenda akupatia.
Mm.
Saa zingine tunakuja.
Mm.
Saa zingine anapigia baba yetu simu akimtusi huko kwenye yako. Unajua baba yangu alikuwa pia na wanawake. Sasa mama yangu alikuwa mkubwa, vile hii kitu ilimpigia mama yangu.
Mm. Mm.
Yeye alioa bibi mwingine.
Mm.
Bibi mwingine hivi kuoa, alienda akakaa na yeye huko Nairobi. Sasa sisi tunateseka nyumbani, yule bibi mdogo anasikia vizuri Nairobi. Baba yangu anafanya kwa kambi mzuri tu.
Mm. Mm.
Hatumi pesa nyumbani, hatumi kila kitu nyumbani.
Mhm.
Sasa hata kwa shule utapata sisi hizi mandugu za baba yangu ndio analipa hizo fees na yeye anafanya tu kazi.
Mm. Mm. Mm.
Na sasa sisi pia hatukuwa tuna nini juu tu sisi tulikuwa watoto.
Mm.
Sasa hao mandugu za baba yangu alikuwa anaongeanga na yeye hawasikii.
Mm.
Sasa hiyo nyumba ndogo utapata hiyo nyumba ndogo kutoka wametoka wote wamesoma.
Mm. Mm.
Sisi hakuna kwetu kwa nyumba yetu mwenye amefika form hakuna.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Hakuna. Mwenye amefika zaidi ni form 2 na akaacha.
Mm. Mm. Mlikuwa watoto wangapi?
Sita.
Mm.
Tulizaliwa watoto sita.
Mhm. Sasa after hii maisha yote ya kuwa mtoto
Mm.
uliamua kufuata njia gani sasa?
Ilinibidi nikiwa msichana nimekuwa hivyo, ikabidi kuna wakati sasa vile nilimaliza class 8 nimekaa nyumbani.
Mm. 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 Mm.
Vile nilimaliza tu class 8 nikaanza tu kunisha vitu kama hizi miwa, naenda kuuza miwa hapo karibu na shule.
Mm. Unauza miwa. Mm. Mm.
Watu wanaendelea na shule, mimi sasa hakuna kitu, naendelea tu kuuza miwa, kuuza miwa, nauza hizi sukari nguru ili tukule na mama,
Mm. Mm. Mm.
tukule na mama yetu. Sasa hiyo kitu ilifanya tukakaa muda mrefu. Kuna wakati tena baada tu ya sisi kunini, Baada ya sisi kumaliza, mimi kumaliza shule, mama yangu pia
Mm. Mhm.
amechukua mtoto mwenye ananifuata ametoroka naye.
Mm. Mm.
Tulimtafuta karibu for 2 months, kama mtu tunamtafuta,
Mhm. Mm.
tulimtafuta, tulimpata Narok.
Mm.
Ndio
From huko mahali mlikuwa mnaishi alipatikana?
Ali from Oyugis, Narok.
Aya, sasa maybe unajua ukisema story yako napata kuna watoto wawili na umesema kulikuwa na watoto wa sita. Hao wanne walikuwa mbele yenu ama?
Walikuwa mbele sisi. Sasa mimi na huyu mwenye alikuwa ananifuata ndio tulikuwa last born.
Mm. Mm. Oh.
Kwa hivyo sisi ndio tumepita hizi changamoto. Hao wenye wako mbele hawajaona hizo vitu zenye tumeona sisi.
Mm. Mm. Kwa sababu baba alikuwa baba hiyo time alikuwa juu mama alikuwa sawa.
Alikuwa sawa.
Oh, sasa nyinyi wawili ndio shida.
Hata hii ugonjwa imekuja tu akiwa mkubwa tu hivi.
Oh.
Akiwa ashazaa hao wanne.
Mhm. Okay, sawa. Sasa maybe juu sasa mama saa zingine hayuko ama haezi watafutia. Baba pia alienda Nairobi. Mm. Na sasa mko hapa, umesema ati kulikuwa na baba wa kambo. Alijua ati mama ako na shida.
Huyu baba alijua tu mama, si huyu baba yetu wa kambo ndiye alikuwa anatulipia fees.
Mm. Mm.
Sasa mama akileta hata msaada fulani kwetu, hata ya kusaidia sisi, hata ya chakula yenye tunaweza kusaidia, mama anachukua anatupa.
Mm. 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 Mm.
Kwanza anamrusha naye hapo.
Mhm. Mm.
Sasa ilikuwa inabidi anapika, anatuita kama mama haoni.
Mm. Mm. Mm.
Tunaenda tunakula, tunarudi kwa karibu na mama.
Mhm.
Hivyo ndio maisha tuliishi.
Okay. Mliwahi lala njaa?
Mara nyingi sana.
Mm. Hebu tuelezee nini ilikuwa inafanya, like unajua mtu ndo alale njaa, ushamaliza options zako zote, eh? Kama ilikuwa ni uende uombe, ushaomba hadi sasa huwezi omba tena, unaona? Sasa hebu tuelezee hii kulala njaa ilikuwa ina affect aje, like ilikuwa aje?
Kitu yenye ilikuwa nafanya tulale njaa, si ati tukiwa nyumbani.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunalala ile wakati ni mama ametoka na sisi.
Mm. Oh,
Tunatembea na mama.
Mm.
Penye jioni itafika, hapo ndio tutalala.
Mm. Mm.
Karibu tuna duka ama mbele ya duka fulani tunalala.
Mm. Mm. Mm.
Tena kesho yake safari.
Mm.
Hivyo hivyo.
Mm.
Tukipata boma yenye iko karibu, anaacha tu mpaka hao watu walale.
Alafu mnaingia.
Tunaenda kwa faranda fulani, hata ya boma fulani.
Mm.
Tunalala. Asubuhi kama hao watu wajamuka tena sisi tumetoka.
Mm.
Na hataki tuende kama watu wanao.
Mm.
Na hataki mtu yeyote ashike mtoto wake.
Oh. Okay, sawa. Sasa after kumaliza class 8 primary, maisha iliendaje?
Vile nilimaliza shule nikauza hiyo huru na miwa.
Miwa. Mm.
Nikakaa. Kuna wakati tulikuwa na matanga.
Mm. Mm.
Sasa vile matanga sister zangu na matanga.
Mm.
Kuna wengine wameoleka Nyakach, kuna wengine wameoleka Migori, kuna wengine wameoleka hii side ya Gemi.
Mm.
Sasa saa zile yani nimeona wanakuja tena, saa zile wanataka kutoka, nasikia chungu.
Mm. Mm.
Nawaambia tu.
Mm.
Nilikuwa na 16 by the way, saa hiyo nilikuwa na 16 years.
Mm.
Na ninawaambia kuliko mimi nizidi kuteseka hapa, mtu mmoja anitafutie shemeji yake.
Mm. Yeah. Mm.
Na mimi nilikuwa nawaambia naoni kama niko serious.
Mm. Mm.
Nikamwambia niko serious ndio maneno.
Mm.
Mtu mmoja nitafutie shemeji yake mwenye nataka nikuje niishi kuliko niteseke hivyo vile nateseka.
Mm. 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 Mm.
Hapo ndio sister yangu mwingine alikuwa anaishi hapo side ya haona green hapo.
Mm.
Yeye ni sister yangu, baba yake ndio mdogo sasa kwa nyumba baba, kina baba.
Mm. Mm. Mm.
Yeye ndio alinipigia simu, Alice, ile kitu nilikuwa nasema ulikuwa nayo hakika.
Mm. Mm. Serious. Mm. Mm.
Namwambia hiyo kitu nilikuwa nayo serious.
Mm.
Akaniambia kuna shemeji yangu fulani nilimuelezea na anataka kukuja.
Mm.
Nikamwambia ataitika.
Mm.
Kwa hiyo wakati pia mimi nilikuwa na shida fulani.
Mm.
Wakati nimekuwa mkubwa hivyo, sasa nimemaliza shule tayari.
Mm. Mm.
Ugonjwa fulani ikanianzia ile ya inaitwaje, hii ya kuanguka hii.
Hiyo inaitwa kifafa.
Hiyo kifafa hiyo.
Mm. Mm.
Kaanza kuniangusha chini. Sasa nikamwambia, na vile umeniita hivyo umemwambia hii kitu inanifanya.
Mm.
Akasema huyu ni mtu mwenye ashateseka juu ya bibi.
Mm. Mm. Mm.
Nimemwambia hizo vitu, nimemwelezea yote, akaitika. Sasa sawa.
Mm. Mm.
Wacha tu mimi nikuje kama
Mhm.
hapo ndio nilikuja hapa Hono Green, fika kwa sister yangu.
Mm. Mm.
Sikuambia akina mama, sikuambia mimi kwanza mama yangu nilimfichia juu angeitika nitoke.
Mm. Ulienda. Mm.
Na sikungojea ati mama yangu ati watasema ati mimi ndio nilikuwa nasaidia mama wakati nini kwa chakula.
Mm.
Sasa ni nini ati nisitoke. Mimi sikujali, mimi nilitoka tu, nilitoka tu.
Ulitoka tu. Mm.
Vile nilikuja, sister yangu alinikaribisha.
Mm.
Niliingia kitu saa 4. Kafika kitu saa 7, saa 8.
Mm.
Huyu shemeji yake alikuwa anaishi Kisumu.
Mm.
Alikuwa si ati alikuwa kijana, alikuwa tu mtu mkubwa.
Mm. Mm.
Nilikuwa nataka lakini hii age.
Mm.
Sasa ni vile tu nilishasema huyu pia ameshatuma mpaka fare yenye nimefika nayo. Mimi sikuwa nataka ati nini.
Eh.
Lakini singeitika, ni vile tu nimeona tu ameshatuma fare, nishafika.
Mm. Yeah, ukakuja. Mm.
Wacha tu niendelee tu na hii maisha.
Mm.
Tukaongea na yeye, yeye pia alikuwa mtu wa kunywa pombe.
Mhm.
Anakunywa pombe zaidi. Hata akiwa Kisumu huko alikuwa anakunywa kukunywa.
Mm. Mm.
Hakuna yeye pata pesa ni kunywa.
Mm.
Akanichukua hapo nyumba, hata sikulala kwa sister yangu. Sikulala. Alinichukua tu. Vile alinichukua naenda na yeye Kisumu. Kwenda na yeye Kisumu, bado alikuwa anaendelea na hiyo pombe yake. Mimi nilimwambia kama unaendelea hivi, mimi nitakuacha hivi karibuni, mimi nimetoka toka kwa shida kwetu.
Mm. Mm. Ukaingia kwa shida. Mm.
Sitaki niendelee na shida.
Mhm.
Afadhali niwache tu nirudi kwetu, niende nisaidie mama yangu vile nilikuwa namsaidia.
Mm. Mm.
Akaona, akaniambia kama ni pombe nitafanya ni usiwachane na mimi.
Mm. Mm. Acha niache pombe.
Yeye acha niache pombe.
Mm.
Sasa yeye alikuwa anaambia marafiki zake nimepata mtoto mdogo na ameitika kuishi na mimi.
Mm. Mm. Mm.
Tafadhali ishi na huyo mtoto.
Mm. Mm.
Kama ni pombe na waache.
Mm.
Na aliacha.
Mm.
Tukaishi tu vizuri. Tulikuwa tunaishi tu na yeye vizuri.
Mm.
Tafuta hizi kazi yenye watu wanatafuta hizi za hoteli ndogo ndogo.
Mm.
Yeye pia hakuwa na mtu mwenye ako na pesa sana.
Mm.
Yeye pia hakuwa na pesa. Sasa akaniambia mimi pia wacha tu ni tuishi tu na wewe hapo.
Mm.
Usijali, wewe endelea tu na kazi.
Mm.
Kama umeshapata, nimepata kazi. Hiyo nilikuwa nalipwa 100 kwa siku.
Mm. Mm. Bwana alikupatia. Mm.
Ilikuwa 21, ilikuwa 27,
Mm.
28 hapo.
Mm.
Ilikuwa round up. Hapo ndio tulikuwa tunaanza sasa kuishi na yeye.
Mm.
Tukaanza kuishi na yeye hapo mpaka nikazaa mtoto wangu wa kwanza huyu Mkenya 2009.
Mm. Mm.
Nimekuwa na yeye kuanzia 2007, 2009 nikakuwa na mtoto kijana yangu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tukaishi tu, tunaendelea tu hivyo. Na yeye vile aliona tu hii ugonjwa yangu bado inanizidi, vile nilikuwa na kifafa.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia kuna mtu na kuna hii dawa
Mm. Mm.
anataka niende nisaidie. Unaitika hiyo? Nikamwambia eh. Juu wakati tumezaa mtoto sasa naanguka, inabidi yeye na mtoto alale kwa kitanda, mimi nilale chini.
Mm. Mm. Mm.
Ananiwekea mattress yangu alikuwa amenunua tu, ananiwekea chini, mimi nalala chini, yeye na mtoto analala.
Mm. Mm. Mhm.
Juu nikiangukia mtoto sitajua mtoto tayari mtoto Yeye alikaa na mtoto kwa muda mrefu hivi. Mimi pia kuona hiyo anaendelea tu na mimi hivi, akaenda akaniletea hiyo dawa kwa huyo mama. Hiyo dawa sasa anasema hiyo wakati ile kitu inanifanya ananiwekea kwa mama. Sasa sijui vile alikuwa anafanya. Ni kama Mungu tu. Nikaona tu kitu ikaanza. Juu ilikuwa inafanya nini, mwezi ikianza na mwezi ikiisha. Kila wakati mwezi ikianza, mwezi ikiisha. Baada ya hapo ndio tena mtu hao watu wenye majirani yetu wakakuja tena wanataka kumshika ati alikuwa student hao. Sasa vile aliona anataka kushikwa, na mimi niko na 16 sasa hiyo bado sijakuwa na hata na 17 around 16 hapo, si 17. 16 ndio nimezaa kijana wangu huyo. Ananiambia sasa hao watu wanataka kunishika tufanye aje? Nikamwambia wanataka kushika, mimi itanibidi nirudi nyumbani. Na nikiona ile shida, afadhali huyu alikuwa anatafuta kidogo, sasa hii hakunywi pombe, anatafuta kidogo tunakula. Mimi pia napata hiyo mia yangu, aniulizi, mimi napata vile nayo kuvaa nguo vizuri, kujipaka. Ilinibidi tuishi tu na yeye, lakini hao majirani ndio walikuwa wanataka kumshika. Alienda akaongea na mmoja wao akamwambia, wacheni tu huyu msichana nimuongezee age yake, alafu aende apate ID. Ilinibidi nitafutiwe ID, kawa na ID. Kama watu wanataka kumshika, ni kama aliwapatia kitu. Tukaishi tu hiyo muda, tukaishi na hata tu tukaishi, tukapata mtoto wa pili sasa. Baada ya kupata huyu mtoto wa pili ndio nikatoka Kisumu, tukiwa tu Kisumu bado. Tulikuwa tunaishi tunakuja tu nyumbani huku tukirudi Kisumu. Sasa kuna yeye alikuwa anafanya kazi hizi za kupaka rangi. Hizi kazi ya kupaka rangi. Sasa Safaricom ilimpatia kazi nyingine ya kupaka rangi, wakienda sijui mpaka kuanzia Busia, Kakamega, yaani wanatembea tembea. Baada ya hapo ilikuwa baada ya miezi 3 ndio wakapata nini. Kwa hivyo ile hiyo wakati nilikuwa nakula tu ile mia. Nikienda kazi hiyo mia ndio tulikuwa tunakula kwa 3 months. Baada ya hizo miezi 3 akapata pesa yake. Akaniambia nimepata pesa na hii pesa yangu imelipwa ni nzuri. Unaona aje? Nipeleke mahali kwenu kwanza ama ninunue shamba kwanza? Nikamwambia mahali utapeleka kufanya shamba kwanza. Akanunua shamba. Yeye baada ya kununua shamba tukakuja tukaangalia hiyo shamba. Vile hiyo shamba ipo, akapata, tukapata hii shamba ni mzuri, tukanunua. Baada ya kununua shamba tukaishi, tulirudi tu Kisumu. Sasa alikuwa anatengeneza maneno ya title deed, hakumaliza. Sasa wakati yenye alikuwa na karibu akufe, alikuwa ametoka Kisumu akakuja nyumbani kwao. Ndugu yake alimuita. Vile ndugu yake alimuita, akatoka nyumbani akakuja huku kwao. Alisema aendi kulala. Anaenda tu na anarudi. Ikifika jioni ilikuwa kazi nakumbuka. Akaniambia sitalala. Acha tu niende nyumbani nitarudi. Mimi nikarudi. Mimi nilimuitika tu akaenda. Nikamwambia ndugu yako, mandugu zako vile usikizanangi na wao. Unataka kuenda kwao kufanya nini? Akainsist anataka kuenda. Vile alikuja nyumbani kwao akakufa, sijui vile alikufa sijui. Mimi nimepigiwa simu ako nje kaburi. Chenye ilimfanya sijui, juu alitoka akiwa mzima. Sijajua mpaka leo. Nikapigiwa simu hivyo, mimi nikatoka Kisumu, rudi nikakuja nikampata kama ako kwa nje. Ilikuwa ngumu, lakini Mungu alikuwa na insist. Nikasema sasa sina nyumba huku nyumbani. Ile shamba pia alinunua hajamaliza kutengeneza.
Hajamaliza
Msiba ndio hii nimepata. Fanya aje? Na hao watu pia hawaniongeleshangi. Hawakuwa wanamtaka na hawakuwa wananitaka. Juu walikuwa na gonga, walikuwa wanapigana juu ya shamba. Walikuwa wanapigana juu ya shamba. Sasa sijui shida ilikuwa nini. Mimi nimepata kama haongeleshani na dada zake. Nilikuwa namuuliza tu, anasema tu hii ni hali tu za vitu ya maisha ya nyumbani.
Maisha
Nikachana na hao. Hivyo shemeji yangu mwingine ndiye alinichukua. Akaniambia hawa watu wote watakutaka. Hata wakutaki, hata vile mimi naongeaga na wewe kwa simu, hawatakangi. Huyu shemeji yangu alinichukua akanipeleka kwake. Akaniambia vile ilikuwa mpaka huyo akawa ako kwa mchai.
Mzee.
Sasa mimi nikasema nini ashakufa. Sasa si walikuwa wanaanza kuongea vitu za walikataa kusanya pesa. Juu mimi huwa wanasema ati mimi huwa nakuwa Kisumu wakati tunasikia vizuri. Sina nini na wao. Sikuangi na wao pamoja. Kwa hizo vitu zingine nafanyanga. Mimi nikawaambia mimi naye sijakufa. Ingekuwa ni mimi nimekufa, watu wa kwetu wangefanya nini?
Wangesaidia.
Wangesaidia. Ati wananiambia ati na huko Kisumu penye ulikuwa. Hamkuwa mnashikana na kitu yeyote, watu nini, group yeyote. Nikamwambia hapana, nimeshikana na group yeyote, huyu pia hakuwa ameshikana na group yeyote. Wakaanza kugombana hapo. Mimi nikapiga nyumbani kwetu. Akaniambia kama wataki wawache usizike. Uje. Mtu wewe si wewe umekufa. Mimi pia wakuniambia hivyo. Na waliniambia tu nikaweka loudspeaker kama niko na mashemeji zangu hivi. Watu wa kwetu wakiniongelesha hivi. Mimi nikamwambia hapana, inabidi mimi nizike bwana yangu. Siwezi nifanya nini kuacha bwana yangu na tuko kwa tumekosana. Sasa wakati amekufa nimwache. Watu wa kwetu wali insist kuachana na huyo mtu. Nilikataa. Hajanikosea, simwachi kwa mchezo. Lazima nimzike. Sasa hao watu ilibidi washughulikie. Waliingilia hiyo maneno mpaka tukakuja, yani wakanijengea nyumba. Walikuja tu kwa hii shamba. Wakauliza mwenye shamba, hii shamba ishamalizwa ama bado? Hapana, juzi wiki moja sasa ndio huyu mtu alikuwa amekuja hapa. Ilikuwa imebaki 50,000. Alikuja naye akamaliza. Sasa alikuwa amesema anataka kwenda kutafuta tu ya title deed. Sasa kwa hivyo shamba alishamaliza. Kwa hivyo tunaweza mzika hapa. Ndio. Tulikuja na yani nilijengewa na mashemeji yangu kwa hiyo shamba mabati, ilikuwa mabati 6. Kajengewa hapo. Baada ya kujenga tena tukarudi Kisumu. Hakuna mahali pa kuishi. Inabidi tu nirudi kwa nyumba yangu ya Kisumu. Wakanini mpaka wakati inafika kesho yake saa natolewa. Nikakuja tena nyumbani. Kuja nyumbani nikaambiwa kesho tunatoa yeye tunapeleka ile side. Pia nilifika hivyo watu wa kwetu hata mama sababu hata sister yangu hakuna mtu alifika. Juu nilikataa nazika mzee wangu. Sasa mashemeji ndio walikuwa hawa mandugu zangu. Nikasema hii nimebaki peke yangu. Bila watu wa kwetu kufika. Nilikaa na nikazika mzee wangu. Baada ya kuzika, siku hiyo yenye walizika, walitoka wote, nikabaki na watoto wangu wawili. Nikabaki na hao wote. Wao wote wakaenda.
Vile walienda, sema Mungu ako na sisi. Mimi bado ningali mtoto, sijajua chochote. Wamezika, wamekuacha hapo na watoto, vile mtakula, vile mtaishi na mko katikati ya watu, pia ni wageni huko, ndio mmejengewa huko, hata hujui watu wa hiyo mtaa. Tuliishi tu vile tuliishi. Shemeji yangu mwingine alirudi baada ya mwezi mmoja, anasema yeye anataka anioe bibi. Sasa nikamwambia mimi naye kunioa unanioa nikiwa hapa, kama unataka kuniwacha uniwache nikiwa hapa, si ati nitoke hapa. Yeye alikuwa anataka ni tuuze hiyo shamba, alikuja na hiyo nia, tuuze hiyo shamba niende na yeye hiyo side ya hona anijenge kwa shamba yake. Baada vile nimetokataa tayari ameniwachia mimba, niko na mimba, mimba ya twins. Nikarudi nikazaa. Vile nilizaa niliteseka kama si kanisa. Juma watu wa kwetu hakuna mwenye anashika simu. Wanasema ati mimi nateseka kwa raha zangu. Hakuna. Ilibidi kanisa ingilie. Nilikuwa nateseka. Kwa mashemeji hakuna mwenye kuangalia. Huyo pia amekuja ametia mimba akakuacha. Niliteseka na watoto. Niliteseka na watoto hadi hapa nilipo bado, lakini sahii naona tu at least. Lakini nilikuwa nimeshika sasa, nilisema tu mikati yangu ni nini? Mungu. Juu watu sasa ni watu wenyewe walikuwa karibu na mimi ni kanisa. Hao ndio wanatafuta, hao Sister in Christ. Hao ndio walikuwa wananiletea unga ya uji. Juu walikuwa wanakuja kunitembelea, wanaona hali vile ninaishi na watoto. Hata unaona tu wengine wakifika wanaanza kulia.
Hebu tuelezee hali ilikuwa aje?
Wakati yenye nilikuwa nimezaa watoto wangu wawili, tayari sijui ilikuwa kwa kichwa ya kila mtoto ilikuwa imepasuka kuanzia hapa hadi huku. Yaani unaona tu imepasuka. Kuna shimo hapa. Tena hii ingine kuna shimo hivyo. Sema hii itakuwa ni shida gani? Nikasema Mungu ako na mimi. Sasa ilibidi mama mwingine ndiye alikuja. Yeye pia amezaa twins. Sasa ananiambia ati kuna dawa zingine mtoto akiwa hivi na anapewa nini, naweka kwa mtoto hivi alafu mtoto anarudi sawa. Alinipea. Ikasaidia watoto na watoto wakarudi tu sawa. Sasa kanisa ilikuwa inakuja tu, ilikuwa tu maombi. Wanakuja tu sasa wanakuja. Nakuja wanakuja, ilikuwa karibu kwa wiki wanakuja mara moja. Wasipokuja hii wiki wanakuja next week. Sasa hiyo wanakuja wamebeba sabuni, wamebeba unga, wamebeba chakula, wamebeba unga ya watoto. Wanakuja nayo. Yenye itanisaidia hiyo wiki. Whole week. Ama hata kama watakuja baada ya wiki mbili, wanaleta chakula yenye unapata mwingine analeta amebeba maharagwe, mwingine amebeba unga hivyo.
Na ndio ulikuwa umetoka kuzaa?
Nilikuwa nimetoka kuzaa. Sasa ndio niliishi hivyo kama hao ndio wananiletea vitu. Nikachukua, si hao watoto walikuwa wanaenda shule. Kijana huyu kubwa alikuwa anaenda shule ya pale. Sasa uzuri palikuwa na mada fulani tunaenda naye church. Anaitwa Madam Lilian. Hapa alinisaidia vile aliona tu huyu naye sikumsaidia. Sasa sikuwa na ikiwa kila kitu ati wanataka pesa kwa shule hapana. Madam Lilian alikuwa amesimamia kila kitu hadi mtoto amemaliza class 6. Yeye ndiye alikuwa anasimamia kila kitu through kwa shule.
Na huyu mwenye anamfuata, watu wa Hono hao walikuja wakachukua. Vile walikuwa naambiwa yeye mwenye nilinunua na yeye shamba, si alikuwa na nini? Vile wale walikuja kwa matanga, alikuwa na wao wa, yani alikuwa na namba ya wao. Akasema huyu mama hata vile mmemwacha asikii vizuri. Anasikia yani aishi vizuri na watu. Vile wao kusikia hivyo wakakuja wakachukua mtoto mmoja. Sasa nimebaki na huyo kijana na hao twins. Huyo mkubwa na hao twins. Sasa vile waliniacha hapo, yule kijana alikuwa anaenda hapo pale anasaidiwa na huko. Hao wengine wadogo vile tunaishi, vile tunakula, Sister in Christ walikuwa wanasimamia. Baada ya hapo kuna wakati tulikuwa sasa mtoto anaenda kufanya class 6. Meeting hizi za shule. Basi niko na hawa friends pia. Walikuwa wamefika 2 years. Nikatoka nikaenda shule. Nimewaacha, nimeshawapatia chakula, wanalala. Toka kwenda shule, nilikuwa nataka kuenda dakika kidogo tu narudi. Nilikuwa naishi karibu na shule. Nikakimbia kwenda shule nikawacha kama wamelala. Kufika kwa shule kuna mvua ilinyesha. Bora nimefika tu kwa shule tu hivi, mvua ilianza kunyesha. Kumbe saa zile mvua inanyesha, nyumba mvua inanyesha. Kumbe mtoto mmoja amesimama, akaenda akachukua kibiti kwenye akakisha, akarudi kwa mwenzake kwa kitanda, akakisha kwa kitanda, ikashika blanketi kwa mattress. Sasa wao vile walisikia hiyo joto, wakatoka kwa mattress wakakuja kusimamia kwa mlango. Juu mlango na sikufunga, sikuwafungia ndani, niliwacha tu mlango wazi. Sasa vile niwacha mlango wazi, wakakuja kusimamia hapa kwa mlango. Wanaona tu nyumba vile inachomeka, alafu wanacheka. Unajua mtoto.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa shuleni. Nasikia tu anapigia huyo madam huyo tukiwa kwa meeting. Ati mama Mpenzi yako hapo? Nimekuja kwa meeting hapo shuleni, nimekuja. Mwambie akuje nyumbani saa hii saa hii. Kuna kitu iendelee vizuri. Baada ya mimi kusikia hivyo, hata siku nini niliwaaga tu nikamwambia wacha mimi nirudi. Juu niliwacha watoto. Mimi yani niliona tu damu imeanza kuchemuka.
Ni watoto.
Nikakimbia kurudi kufika kwa gate. Nikaona moshi na nyumba yote. Nikaambia watoto wamechomeka wawili. Kila siku kufa hofu. Nilikimbia tu nikafika tu. Kufika nilipata kama wako hapo nje, na kumbe mwenye aliona hiyo issue alikimbia na akachukua watoa watoto kwa nyumba akaweka nje. Sasa nyumba ilichomeka na kila kitu, kuna kitu walisaidia. Anasema yeye kenye alikuwa anaweza saidia ni watoto.
Watoto.
Sasa mimi kupata watoto nilipiga tu magoti nikaanza kuomba. Baada ya kuomba niliuliza hao ilikuwa ndio huyo mama huyo alikuwa anaenda soko baada ya saa mvua kunyesha. Alikuwa anatoka anaenda soko ndio ananiambia, Mama Mackenzie, mimi nilikuwa naenda soko. Nikiangalia naona moshi. Nikiangalia naona sa moto. Nikikaribia naona imezidi. Nikasema ai, na huyu mama ni kama ashaenda soko. Juu mimi nilikuwa naenda kuuza hizi mboga. Ndio nikule na watoto. Na nilikuwa nawachanga tu hivyo sasa peke yao. Nikienda kwa soko juu hakuna mwenye atabaki na mtoto, jirani pia hakuna mwenye ataitika kubaki na hao ma twins. Inabidi niwawache niende nitafute pesa kwa soko. Ili tupate kitu ya kukula. Mimi nilisema Mungu ndiye alikuwa na sisi. Juu hao watoto wangechomeka. Ni Mungu ndiye alikuwa na yule mama.
Sasa yeye anasema ati vile alifika, juu alikuwa mama mzee. Vile alifika hakuna chenye alikuwa anaweza beba. Anasema hata moshi ameingia tu kwa moshi. Lakini amechukua, amepata watoto wakiwa pamoja kando ya nyumba hivi. Vile alishika huyu akashika huyu akatoka nayo nje. Akaomba tu. Akasema hizo zingine afadhali iendelee zichomeke. Lakini bora uhai. Hivyo ndio tuliishi. Baada ya hapo vile nyumba ilishachomeka na kila kitu. Jirani yetu fulani hapo alienda akaongelesha, akatusaidia na mahali pa kuishi. Tukatoka tukaenda kuingia kwa hiyo nyumba kulala. Kwenda kulala kwa hiyo nyumba. Sijui penye mtoto alipata chupa ya nini, ya sumu ya nini, hii dawa ya kupigia mboga. Sijui penye alipata. Mimi nimeshtukia tu iko kwa mkono. Na tayari ashakunywa. Mimi nikashindwa, hii kitu amekunywa ama hajakunywa? Juu ukinusa tu mdomo hata usikii. Nikasema ah, labda ilikuwa tu kaburi. Kumbe amekunywa tu. Ilikuwa usiku. Tukalala tu. Sioni dalili yoyote. Tukalala mpaka asubuhi. Akiwa tu sawa. Baada ya mtoto kuamka tu nini tu, kuamka tu kitu saa 2, mtoto akaanza kulia. Mimi kukimbia na yeye, nikawapigia hao watu wa kanisa. Wakakuja. Wao wakukuja kunichukua na pikipiki. Hata hatukufika hospitali, mtoto alikufa. Ilikuwa tu ya shetani. Mtoto mmoja akakufa, sasa tukabaki hawa hivi. Sasa baada ya hii hapo niliona Sister in Christ. Sasa ni kama waliona sasa ilikuwa wanaleta ya watu wawili, sasa waleti. Mimi pia nikasema ah, bila hawa waleti. Sasa niendelee tu na biashara yangu. Sasa naenda tu na biashara yangu, nikilisha watoto. Endelea na biashara yangu, nikilisha watoto. Sasa mtoto wangu kuingia tu class 7, sasa washafanya mtihani. Anaingia class 7. Haikuwa rahisi mtoto kuingia 7. Juu ilikuwa hii junior sasa. Watu wa kutangulia junior hao. Haikuwa rahisi. Hii shule yenye nimepeleka walikuwa wanataka 8,200 na sina. Uniform hujanunua kitu yoyote. Ilibidi watu wa kanisa, nilikuwa naenda kuongelesha watu wa kanisa moja kwa moja. Naenda tu kwa kila boma. Unapata mwingine anakuambia mimi nitakushonea uniform. Mwingine anakuambia mimi nitalipa fee. Mwingine anakuambia hiyo part ya vile ataingia niachie admission. Niachie. Hapo ndio mtoto wangu aliingia shule kama nishashoniwa hizi nguo. Sasa baada ya yeye kuingia shule, kuingia hapo kwa shule akaanza kusoma. Term 1 ikaisha. Sijalipa hata shilingi. Mtoto hakuli. Anashinda tu njaa mpaka jioni. Term 2. Sasa Mungu alikuwa na mimi. Huyu Almasi sasa. Walikuwa wanasoma na Mackenzie kwa class. Sasa kama alikuwa anaona tu hali ya Mackenzie ya kudala hata kwa class. Mtoto kama labda walilala njaa, tena asubuhi ameraukia shule, tena kwa shule pia hatapewa kitu. Sasa Almasi alikuwa anakuja Mackenzie huku kwa gari. Kwao. Wakati amekuja nayo kwao, kwenda kumbe pia anaona. Anaona tu huyu kama kuna tatizo. Hapo yeye anakuja na tu na Mackenzie na kwenda pia anawakaribisha. Hapo ndio Kwenda alisema huyu mtoto ataongelesha mama yake nimlipiange.
Huyu Almasi ni kama aliongea na Almasi, akauliza Almasi, huyu mtoto anakulaga kwa shule bure? Almasi akamwambia, huyu mtoto kwa na ni kama kwao pia wanakosa. Anatokanga wapi? Hata nyumba yao ilichomeka. Yaani mama Quinta pia alikuwa mgeni, bado hakuwa anajua nini. Ilibidi Quinta aseme, "Ah, huyu mtoto nimchukue niite mama yake niongee naye." Hapo ndio Quinta alikuja akaniita, nikakuja nikaongea naye, nikasema huyu mtoto nipatie, nitakuwa namlipia fee kuanzia 7 mpaka amalize. Kweli ameahidi, amemaliza grade 8 bila hata shilingi, hakuna pesa yenye ilibaki kwa shule, alilipa yote. Kwa bahati nzuri akiingia form 1 hali ya kuita pia sasa, huyo Almasi pia anaenda shule na yeye pia hakuna kazi yenye anafanya. Sasa ilikuwa shida shida. Mungu akakuwa na sisi. Tukapiga simu tu nyumbani. Kuna nyumbani lazima upate mtu mmoja mwenye anarudi saidi yako. Pigie ndugu ya brother yangu mwingine hapo simu. Nikamwambia mtoto wangu anaingia grade 10, ni aje ataingia shule? Akaniambia itabidi upigie fulani anaitwa Lawi, ni kazini yangu. Ananiambia pigia, ushapigia Lawi kweli? Nikamwambia sijampigia. Na uko na namba yake? Nikamwambia sina namba. Basi nakutumia namba yake, ongea na Lawi. Lawi huwa ana sponsor. Utaenda shule. Kuwa na imani. Lakini hapa kwetu kwa nyumbani kwetu hapa hakuna mwenye atakufanyia hivyo. Lakini vile niliongea na Lawi, Lawi hata hakupinga. Sema hata vitu za shule, kila kitu nitakuwa juu yako. Wewe fees ni nini? Hizo vitu ndogo ndogo nunua. Tafuta vile utanunua hizo, lakini fees ni achie. Hapo Lawi alianza kulipia mtoto wangu school fees. Sasa unaona tamua analipa amaliza. Sasa tunaingia term two. Hata tayari aliniambia kesho ama kesho kutwa pesa itakuwa ishaingia kwa shule. Nilimwongelesha jana. Sema pesa itakuwa imeingia na anataka tu atume hii kilibaki yote. Ulikuwa inakuwa 14,000. Alishalipa 7,000. Sasa ni kama hiyo 7 ndio anataka kutume kwa shule. Niambia details za shule ndio utume. Akiingia tu hivi hata hizo vitu ziko shuleni. Sasa hii naweza sema ni afadhali. Juu Mungu baada ya hapo na sister yangu aliona mimi sasa sishughuliki na wao, sipigi simu, siongei na watu wa nyumbani, nimenyamaza tu. Hapo ndio mama yangu aliambia sister yangu fulani, yaani mama yangu alikuwa asharudi sasa, alipelekwa kwa maombi akawa sawa. Akamwambia sister yangu mwingine hapo anaishi Kisumu, akamwambia inabidi nitafute vile kusaidia. Sister yangu aliniambia hapo mnajifanya yani mnaishi aje? Nikamwambia si tuko tu, bora tupate kidogo tukule. Tafuta tailoring ama salon na kulipia. Hapo ndiyo alinilipia salon. Kwa hivyo kwa saa hii ile biashara ya nini hiyo ya hizo mboga niliacha. Saa hii niko kwa salon nashuka, kuna zingine najua bado, kuna zingine bado naendelea, kuna zingine najua, kuna zingine bado. Hapo sasa napata vile saa hii sasa naweza sema tuwezi lala njaa. Mungu anatusaidia, napata kidogo kidogo.
Okay, sawa. Ni mzuri umepeleka stori yako, umeunganisha mara moja hadi ikaisha. So niko na maswali zingine kidogo ningependa kuuliza. Ya kwanza ni time yenye mlikuwa wadogo.
Hawa watu walikuwa mbele yenu walikuwa wanajua ati mmebaki na mama, saa zingine mnatembea tembea, mbona hapo wanawasaidia?
Mimi nilikuambia wakati mzee alikufa, sikuwa natakana na ndugu yangu yeyote, sister yangu yeyote. Hakuna mwenye alikuwa ananitaka juu nimezika baba yangu, ni baba ya watoto wangu.
Achana hiyo time. Hii saa yenye bado before uende uoleke, ulikuwa nyumbani na huyo mtoto wenu mdogo na mama, si ndio? Na saa zingine mama anatoka anatembea na nyinyi mnapotea, unaona? Mbona hao wakubwa wenyu hawakuwa wanawasaidia na walijua ati mama ako na shida?
Unaona? Sisi kwetu nimekuambia tumezaliwa watoto sita.
Na sita.
Sisi wawili ndio tulikuwa wadogo, sio? Hao wenye walikuwa mbele yetu wanne hawa. Mmoja alikuwa kijana. Tulikuwa vijana wawili na wasichana wanne. Sasa wasichana sisi ni wawili tuko nyuma na wengine wako hapa katikati. Sasa ndugu yangu mkubwa yeye anafanya kazi ya hizi za nini, inaitwa aje, hii ya barabara.
Construction ya barabara.
Ah, hapana.
Oh, nini? Anafanya kwa gari.
Conductor, conductor. Yeye ni conductor tu hizi za gari. Sasa yeye pia ako na mahitaji zake. Na sister yangu wa pili mwenye anafuata huyu kijana, yeye naye bwana alikuwa ameshaoleka. Bwana yake wanaishi huko Madrid. Na bwana yake yenyewe ni polisi. Lakini sijui ni kwa nini sister yangu huyu hakuwa anaingilia maneno ya hakuwa anashughulikia sisi. Hata tukienda tukiishi na yeye, anaishi na wewe ni kama mwenye anaishi na, unapata nilienda kumtembelea, anaishi na wewe ni kama anaishi na mtoto wa ya mama wake, wa kambo tu.
Mtoto wa kambo tuseme mpaka
Kama anaishi na mtoto wa kambo. Huyu sister yake alikuwa hakuwa nini sana. Sasa alikuwa hakuwa anatusaidia. Na sister yangu wa tatu bado alikuwa anaenda shule. Yeye alikuwa anaenda, yeye alikuwa amemaliza. Lakini sijui mtu alimpeleka Uganda kwa bahari huko. Sasa hatukuwa tunasikianga hata namba ya simu hatukuwa nayo yake. Kumbe alikuwa anazunguka tu hivyo, alikuwa na kazi nzuri. Na huyu sasa kijana pia mwingine, huyu sister yangu huyo mkubwa, bwana yake huyo polisi, sasa ndiye alikuwa anampeleka kwa garaji kusoma makanika. Sasa yeye bado alikuwa anaendelea na shule ya makanika. Ndiye alikuwa anaingia. Sasa hapo na kazi. Ndio tulikuwa.
Okay, so after inaitwaje? After hii matanga,
Matanga gani?
Matanga ya inaitwaje? Bwana yako. Ulirudi Kisumu tena kuhama ama ulibaki hapa nyumbani? Because umesema ati ulikuja one day before atolewe mochari. Sasa ilikuwa
Nilikuja kuzika. Niliwacha vitu Kisumu. Baada ya kuzika, ile pesa nilipata hizi za pole. Ndio ilikuwa wakati ya corona. Sasa magari zilikuwa kidogo, alafu bei ilikuwa juu. Magari zilikuwa kwa barabara ilikuwa kidogo sana. Sasa walichukulia almost 18. Kutoka hapa kuhama kutoka Kisumu mpaka nyumbani. Ilinibidi juu vitu zangu zingeharibika, singewacha huko.
Ungeacha huko.
Nilizileta.
Okay, hujatuambia venye ulikuja ukapata, ulikuja ukajenga tena after nyumba ilichomeka.
Yenyewe. Vile nyumba ilichomeka, baada ya nyumba kuchomeka, mtoto akazikwa. Mtoto vile alikuwa kwa barabara, hatukurudi sasa, hatukufika kwa hospitali. Tulitekana. Na tulikimbia tu tukarudi nyumbani. Vile tulifika nyumbani, tulipeleka tu mtoto kwa penye nyumba ilichomeka.
Hapo ndio walitoa hizo mchanga. Ndio paka akaweka tu hapo. Sasa tukaendelea na nini mazishi mpaka kesho yake mtoto akazikwa. Baada ya kuzika mtoto, kulikuwa na pasta yetu mwingine anaitwa Pasta. Yeye ndiye alikuja leo alishika watu wa kanisa akasema itabidi hizi mabati yenye ilichomeka ndio
Tutumie kujenga tena
tutumie jenge nayo kanisa Nyumba ingine.
nyumba ingine.
Nikajengewa nyumba. Sasa hiyo hiyo tu wamezika mtoto, anaingia tu kwa shimo hivi, wameanza kujenga hiyo nyumba juu singebaki Hivyo.
Yeah, ungebaki hivyo.
Wakanijengea tu, walijitolea tu. Pasta mwenyewe alijitolea hivyo, wakaendelea tu hivyo. Wakajenga nyumba ingine. Nikaanza kuishi kwa hiyo nyumba nikiwa watoto. Na kanisa walisema niishi kwa hiyo nyumba kama bado wana, huyu pastor ndiye alisema niishi kwa hiyo nini, kwa hiyo nyumba kama bado wanataka kuangalia jinsi ya kujengea nyumba ingine sasa kuliko hiyo. Ile ilikuwa kidogo ingetosha na watoto. Ndio wakanijengea nyumba kubwa sasa ya room tatu. Nilijengewa na kanisa hiyo nyumba. Sasa hiyo nyumba ndio naishi ndani yake sasa hivi. Hapo ndio kanisa niliona mkono wa Mungu. Mungu ameshanisaidia mpaka wakati fika. Kama sio Mungu, kama ingekuwa tu ni binadamu tu, angetaka malipo, lakini Mungu alikuwa na mimi.
Okay, sawa sawa. Kuna swali yenye huwa tunauliza kila mtu mwenye ako kwa hii show. Sasa ni wakati wako wa kuijibu. Kuna okay, niliuliza kama ushailala njaa, si ndio? Ukasema ushailala njaa. Sasa hapa kwa history ya njaa, tuambie the craziest thing, yani kitu ya ajabu yenye ushaifanya juu ya njaa, unaona? Okay, naweza kupatia example. Kuna mtu alituambia ati yeye kuna saa alienda kunini, alikuwa na unga anataka kupika ugali, alikuwa ashalala njaa siku 2, unaona? Sasa anataka kupika ugali alafu haona mboga. Sasa akaenda kuiba mboga kwa jirani juu alikuwa anaomba jirani, jirani anawanyima. Akaenda kuiba, lakini venye aliiba mboga kidogo. Sasa ingewatosha na alikuwa na watoto. Sasa akarudi kupika ugali, najua alikuwa njaa sana, hajakula siku 2. Akaweka maji mingi. Sasa ile maji ikaenda ikazidi unga. Sasa ilibidi na hakuwa na nyanya, na hakuwa na kitunguu, hakuwa na mafuta. Sasa wakachemsha ile mboga kidogo, wakaweka chumvi, alafu pia wakipika ugali, ugali ikatoka uji uji. Sasa wakakunywa uji yao na mboga yenye unaona? Sasa hiyo ni historia ya mtu. Alitupigia hiyo story kwa Instagram.
Sasa unaona mimi naona Mungu alinisaidia. Sikuwa na tamaa. Tunapitia wenyewe. Hata nikiona mtu ako na viazi kiasi gani, naweza enda kuomba
Okay, Hiyo nimesema ni historia.
anisaidie. Lakini mimi chenye changamoto yenye nilipitia, kuna wakati nilikuwa nilala njaa. Nililala usiku. Asubuhi nikaenda nikaomba jirani unga. Akanipea unga kidogo, nusu ya kikombe. Nikapikia watoto wakakunywa. Hata sikukunywa mimi hiyo uji. Kafika tena usiku. Sasa tunataka tena kulala hivyo. Ilinibidi mimi mwenyewe. Yani tulilala, kulala tulilala. Tulala tu nje. Vile tulikuwa tunalala, mimi nikaanza kuona nyumba ni kama inazunguka na mimi. Nikiwa kwa kitanda. Ilikuwa ni kama nyumba inazunguka na mimi. Ai, nikasema ni nini? Na hata si ati niseme ni moshi, ati nimeacha moshi kwa nyumba. Shida ni nini? Sema nasikia njaa. Mimi ile uji hata ya asubuhi sikupata. Ilinibidi nitembee kwa mkono. Nilikuwa na isusa.
Yeah. Inaitwa msheveve.
Mseveve. Nilikuwa nayo kando ya nyumba. Nitoka tu nikaenda Sikuangalia ati natengeneza kiasi. Nilikatakata hivi. Nikakisha moto saa hiyo na nikapika na nikaikula na nikasimamisha watoto wangu. Nikasema kama mimi ndiye nimefanya hivi na watoto. Ilinibidi niamshe watoto, walikula hivyo.
Ilikuwa saa ngapi hivi?
Ilikuwa kitu iliiva kitu saa 6. Kitambo hivi ilikuwa kitu saa 9. Juu nilisimama karibu kitu saa 4 inaelekea na nusu. Hata iko imeiva vizuri, tulikula hivyo. Chumvi ndio tuliweka juu na tulikula ikiwa hivyo.
Mlikuwa na mafuta, kitunguu na nyanya?
Hakuna. Ilikuwa tu hivyo. Hakuna unga, hakuna. Ni maji tu ilikuwa, maji na chumvi. Niliweka juu, machumvi juu na hiyo maji. Sasa ilikuwa ina nini hivi mpaka tunakunywa supu, kumbe ni tamu. Ilikuwa hiyo.
Mlipata ni tamu.
Tulikula tu hivyo mpaka watoto. Tulikula. Na huyu nini, huyu mtoto mkubwa ndio sasa hakuwa anataka, lakini hao wengine, huyu mwingine, hao wengine hata wadogo
Okay, sawa. The last thing tukimalizia, tuambie umejifunza nini kwa hii maisha na unaweza taka kuambia aje mtu anakuona saa hizi? Like mtu anaweza kuwa anapitia challenges similar. Umesema sahii ni afadhali, maisha sahii ni afadhali.
Ni afadhali.
Sasa mtu anaweza kuwa pale mahali ulikuwa kitambo ilikuwa mbaya sana. Sasa ungependa kuambia nini? Kwanza anza na kenye umejifunza kwa hii maisha.
Mimi chenye nimejifunza kwa hii maisha, naona tu mimi hata jirani yangu akiniambia nani nimekosa, nikiwa nayo siwezi nikamkataza. Ninampatia kwa roho safi. Juu najua kenye nilipitia ni pia.
Kenye ulipitia hivi.
Niliona tu labda naweza nini, unaweza ongea na mtu mchana hivi ukidhani ataendelea vizuri. Kumbe yeye ndiye hiyo shida ndio kunayo. Nikiwa nayo anameniomba. Nampa tu.
Yeah, alafu sasa advice kwa mwenye ako kwa shida kama zako.
Mimi mwenye, yani kama mtu mwenye ako na shida kama zangu hizo, namwambia tu asichoke. Asiwe, yani asikufe moyo. Yani wakati unapita kwa changamoto nyingi hizo, ujue mazuri iko mbele. Na unazidi kuomba. Unazidi hiyo wakati unaendelea kuomba, uache kuomba. Utaona tu Mungu anakusaidia. Anakusaidia. Mimi sikujua ati naweza simama tena nikae ati naweza tembea. Kwanza sikujua ati mtoto wangu anaweza ingia kwa mlango. Sikujua kama si Mungu. Sikujua. Lakini Mungu amenisaidia. Mpaka hapa nimefika. Naona tu ni afadhali. Juu bado naendelea na ile masomo yangu ya salon. Kupata pia naweza pata 100, 200, 300. Nikule na watoto. Hii imenisaidia kukula, hakuna rent nalipa. Naishi nyumbani. Natumia kuni. Maji iko kwa mtoni. Naona tu niko sawa. Sasa mimi kenye nashangia ufe moyo. Ujue mazuri Mungu, kuna chenye Mungu amekuwekea mbele yenye ni yako. Hata ukiwa unapita kwa tatizo gani, Mungu ako na sisi kila wakati.
Okay. Kuna vitu umemention. Kuna watu wamekusaidia. Kuna watu wenye wako na roho ya kusaidia watu hapa nje, si ndio? Maybe tu ungewataja mwisho, maybe nani alikusaidia kwa hii situation, na maybe tu unaweza patia tu asante, unaona hii kitu ni watu wengi wanaona, alafu unajua ukisema kitu kama hiyo, kuna watu pia watajua yenyewe hapa nje si kuzuri kwa kila mtu, wasaidie watu wengine, unaona, wasaidie watu wengine.
Sana sana mwenye nampigia asante sana Pastor Yugo. Pastor Yugo amenisaidia hadi Edson Yugo. Mpaka nimefika mahali penye nimefika. Baada ya huyo napigia Brenda Aflame. Asante. Wangu akiingia 7 kwa kila kitu karibu yeye. Na Madam Lilian huyu mwenye alikuwa pale.
Nikiwa grade 6. Pia alinisaidia juu mtoto akiwa anaingia 7 na yeye anashona nguo, Brenda anashona nguo, Madam Lilian ana hizi mavitabu zenye aliingia nazo zote kwa za Madam Lilian. Baada ya hapo mwenye nashukuru tena sana ni Quinta. Quinta amenisaidia vile aliona hali inaishi
Si nzuri.
Si mzuri. Mungu awe naye. Amenisaidia na Mungu azidi kuwa naye. Na chenye nimeona tena, chenye nimejifunza, saa zile unapitia hali kama hii, utajua mwenye anakupenda na mwenye akutaki. Anakudanganya tu na ulimi, lakini akutaki neno. Hapo naye kuna imani. Na sana sana kanisa. Kanisa alikuwa karibu na mimi kila wakati. Kwa hizi vitu zote nilikuwa na nini, sana sana watu wenye walikuwa nao kwa kanisa. Unapata tu hata kuacha tu akina Brenda, akina Quinta hao. Unapata tu Mkristo mwingine pia amekuja tu anakutembelea, amekuletea unga, amekuletea sukari.
Kuna wengine tu pia.
Unapata tu Mary saa zingine alikuwa anajua sukari ya nana, bwana yake amleta tu hata sukari. Anaficha zingine. Yaani hata kama aliletewa kilo, anaficha quarter, ananiletea. Yaani anaona tu yule usipompelekea atakufa njaa. Tena nashukuru Sister in Christ kwa kunisaidia mpaka watoto wamefika mahali penye nimefika sasa, wakiwa wananipikia, wanaletea unga ya uji. Millicent huyu Salmon, Millicent Salmon ananitengenezea uji, ananiletea, yani wanasanya pesa kwa grupu yao, wakishamaliza ananiletea unga, ninakula na watoto. Haikuwa rahisi kwangu, lakini kama si Mungu aliingilia hao watu, singekuwa.
Okay, sawa, asante. Kwa The Struggle Show ndo tumeanzisha juzi, but tuko na hii program ingine, tunapata donations za nguo, chakula, tunapeana kwa watu wengine. So maybe unaweza tuambia tunapata watu kama hawa wapi? Unajua kila mtu ako na shida, si ndio? Lakini shida za watu hazitoshani. Kuna mtu mwenye ako na shida fulani, lakini mambo ya nguo na chakula hiyo haimsumbui sana. Unaona? Lakini sasa kuna ule mwenye ukweli yeye hana. Unaona?
Unaona mtu kama mimi, wakati nyumba ilichomeka na kila kitu, niliona, ninakwambia watu kushika kanisa ni nzuri. Unaona mtu analeta sahani, mwingine analeta kikombe, mwingine analeta manguo, blanketi, na wote inatoka kwa church. Si hata kwa church yetu peke yake, ilikuwa mpaka district. Unasikia tu nini hao mama women ministry wameleta kitu kwa church. At least kuna vitu zako zilikuja kwa church za yenye women ministry wa ministry kwa leta, inabidi uende chukue. Nilikuwa naletewa manguo. Nikikuja kwa nini ninapatiwa. Apingi alikuwa ananipatia hizo vitu. Na kuna manguo zenye zilikuwa hapa zilikuwa shaletwa zako. Patie. Ananipatia hizo manguo. Hivyo ndio niliishi. Na hizi manguo hata yenye nimevaa sasa hivi. Ni hizi manguo zenye nilipewa ile wakati. Sijanunua nguo mpaka sasa hivi. Mimi ni manguo zenye nilikuwa nazo hata mwenye navaa mpaka sasa hivi. Ni nimepewa na hao watu wetu wa kanisa. Na bado wananipatianga mpaka sasa hivi. Hata kuna juzi vile nilikuja hapa. Nilitolewa, niliambiwa angalia hii hapa tu kwa kwenda. Jadi mbali. Peter aliniambia angalia hiyo ndio ya juu. Kuna manguo zenye zinaniharibika hapa kama zinaweza kutosha. Kwa. Nilichukua. Aliniambia tu chagua yenye nini yenye una nini, wacha tu hapo itasaidia tena mwingine. Nilichagua zangu zenye ndosha, nini nikaacha zenye nitosha.
Sasa swali ni kila mtu ako na story na watu wengi wanaogopa ku share story yao. Unaona? Naweza kuambia ati kati ya interviews kama 10 sasa tumefanya, wewe ni the second female. Yeah. Sasa tunapata like Tunapata hawa watu wenye wako na hizi shida wapi?
Wenye wako na shida kama hizi.
Like, tunaweza wapata aje?
Wapata utapata, lakini mtu atakupatia kama sana. Yaani hata jifungulia kutoa story yake.
Hata
Anaona tu labda utamcheka. Lakini mimi hiyo ni hali ya kawaida.
Hizi ni vitu ziko.
Vitu zenye ziko. Sasa nilikataa kusema na mimi yenyewe nilipitia kuanzia nitoka utoto mpaka nifike saa hii. Hakuna huzuni. Hakuna. Labda saa hii ndio naweza sema nikiendelea kwa hiyo saluni napata kidogo tunakula na watoto.
Okay. Sawa, asante sana kwa kushiriki na sisi kwa The Struggle Show, na tunatumai stori yako itaongeza watu wengine, itasaidia watu kulearn hizi vitu.
Asante.
Nimeona umemention hapo kanisa sana. Sasa watu wapende kanisa pia, si ndio?
Zaidi, zaidi.
Watu wapende Mungu, kanisa inasaidia. So asante sana kwa kuwa na sisi na kwa watu wenye wanatuona. Mambo iko hivyo. Hakuna rahisi kwa hii dunia.
Yenye naweza sema pia mimi ya mwisho, ukiwa uko na mtu mwenyewe ako, yani Mungu amekusaidia kidogo na uone mwenzako hana, jaribu hata umpatie basi. Unaweza ona tu anatembea hivyo ama mtu anatembea akiongea. Mimi kuna wakati nilikuwa naonanga hata mandugu za baba yangu wanatembea wakiongea, nikasema hao wamekuwa wazimu. Nilijua sio wazimu, kuna kitu inafanya mtu aongee peke yake. Hapo ndio nilijua kuna kusaidia. Lakini mimi nasema Mungu akinisaidia hata hapo mbele, sidhani kama nikipata mtu mwenye ana shida kama yangu naweza acha vile.
Utamwacha hivyo.
Lazima pia nijishikilie
Okay, sawa. Haya, asanteni sana. Like, share, subscribe, follow.